Yake. Pana vigezo, pana nguzo, pana vitu ambavyo inaifanya saumu yako isikubaliki, pana vitu ambavyo vinavyoifanya saumu yako iwe na mashaka ndani yake. Ama alula, katika vitu hivyo, cha kwanza ambacho kinakubidi wewe ukichunge, arkanu asiyamu, uzichunge nguzo za siyamu. Kama vile mtu hawezi kujenga nyumba bila kuweka nguzo ya chini. Kwa hiyo na kwenye saumu tuchunge nguzo ya saumu. Cha kwanza katika nguzo ya saumu hiya ania. Kama vile tumetanguliza mbele, lazima uwe na nia ya kufunga. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba niwezeshe ni swaumu Ramadhani yote. Kina mama, japokuwa kuna yale mapungufu ambayo yanafika kwa kina mama, lakini tuweke nia ya kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nia yenyewe walimsaku anil muftirati, ni kutia nia ya kwamba najiziwia kula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani unajiziwia chakula mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa zamani wa huwa min tului shamsi ila ghurubia, unaanzia wakati alfajiri. Wanasema as-salatu khairu minan naum, pale alfajiri imechomoza, hapo Muislamu unajiziwia kula, na sio kula tu. Huku mbele tutaona vingi ambavyo vinafuata mpaka jua linapoingia ndani katika wakati huyo. Waswaim huwa almuslim, na ambaye ni wajibu anastahiki kufunga peke yake lazima awe nani? Muislamu. Pili, albalighu, au ameshakuwa makamu ya kubalighi. Wanawake wanasema kuvunja ungo, au amevunja ungo. Huyu